Yetu, akayabeba masikitiko yetu, akaenda pale msalabani, akalaaniwa ili tubarikiwe. Alitandikwa tupate uponyaji, kwa mapigo yake tulipona. Alifanyiwa mambo mengi sana mabaya kwa ajili yetu, alilaaniwa ili baraka za Ibrahimu na Isaka zitajwe juu ya maisha yetu, tuunganishwe na ule uzao mteule, tukaitwa. Kitabu cha Wagalatia kinasema kwa imani tumefanyika kuwa wana wa Ibrahimu. Maana wale walio wa imani, ambaye ni baba yetu Ibrahimu, mwanzilishi wa imani hii, akiwa kule katika nchi ya Mesopotamia, kila mtu aliabudu miungu, lakini Abrahamu peke yake akamwabudu Mungu wa mbinguni. Abrahamu peke yake akamwabudu Mungu wa kweli. Nchi yote ya Uri, Mesopotamia, wote wakaabudu miungu mingine, wakaabudu miungu mingine, lakini Abrahamu peke yake akamwabudu Mungu wa kweli. Na pale ndipo akaanza kuitwa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Kanisa la Yesu Kristo, nataka usikie maneno haya uyakamate. Alipita mambo mazito, wachana nayo hapo. Alipita mambo mazito, alipambana na mambo. Abrahamu kitambo aitwa rafiki ya Mungu, alipitia mambo mazito, lakini yale mateso hayakumuondoa kwa Mungu wake. Watu wengi wameondolewa na shinda na mateso na wakaenda mbali na Mungu wao. Ayubu alipoletewa ripoti zote mbaya, akaambiwa watoto wako, ng'ombe zako, ngamia zako, funda zako. Alipoletewa, kila mtu akaleta ripoti. Maandiko inasema na Ayubu akararua mavazi yake, akaeka kichwa chake mavumbi na jivu, na akamwabudu Mungu. Hii ni kinyume ya generation ya saa hizi. Saa hizi generation yetu ikiwa na shinda, utapata wao kwa waganga, utawapata kwa mambo ya ulimwengu. Mke wake akaangalia Ayubu vile ameteseka, vile mali yake imeisha, vile amepita mambo mazito, akamwambia mtukane huyu Mungu, sioni maana yake, mtukane na ukufe. Ayubu akamwambia, umeongea kama wapumbavu wa Israeli, maana nilitoka huko uchi na nitarudi uchi, hakuna mtu ataenda na kitu. Ayubu alipojua mwanadamu alitoka kwa muumba wake akiwa uchi na atarudi akiwa uchi, Ayubu aungemstua na vitu za hii dunia. Kwa ajili ya mali watu wanauana, kwa ajili ya pesa watu wanauana. Laiti wangejua kama Ayubu, nilikuja nikiwa uchi na nitarudi nikiwa uchi. Watu waliompenda Mungu na wakaandikwa kwa kitabu hichi kitakatifu ambacho kinaitwa Biblia ni watu ambao walipita mapito, na yale mapito mabaya ya shinda na ya mateso haikuwatenganisha na Mungu wao. Paulo akauliza, ni kitu gani kitakaonitenga na huyu Yesu?
Alipotazama maishani mwake akasema hakuna kitu kitakaonitenga na upendo wa Mungu. Maana Mungu alimpenda mwanadamu kabla mwanadamu hajapenda Mungu. Na Paulo anaelezea upendo wa Kristo, anasema ni upendo ulio na kina, upendo ulio na upana, upendo ulio na urefu na upendo ulio kimo, kina, urefu na upana. Akaelezea ya kwamba upendo wa Mungu ni wa ajabu, ulio na more than 4 dimensions. Na yeye akasema hakuna kitu kitakaomtenga na upendo wa Mungu. Paulo akaendelea kueleza na akasema, vitu ambazo nilizihesabu kama ni za dhamana, vitu niliyozipenda nilizihesabu kama takataka kwa ajili ya Kristo. Nimeona grupu nyingi za siasa vile zina kampeni. Tungekampenia Yesu hivyo Kenya ingeenda mbali sana. Nimeona group WhatsApp wing nyingi vile wanatuma message za siasa. Kila mtu angetuma message ya mbinguni hivi. But no wonder uko hapa unatuma vitu ya siasa na hujawahi tuma vitu ya rapture. Mungu akuone akiwa kwa kiti cha enzi na akuhurumie, asikutuange, akuhurumie tu, akurehemu. Unaweza tuma vitu vya siasa ambao zinapita, lakini mahali utaishi milele hauna hata siku moja hujawahi share message ya mtumishi ambao ni message hata kama si ya rapture. Umeenda pale umependezwa na message ya mhubiri, umeishare ili ifikie wengine, but you can share nonsense. Mungu akuone. Wapendwa, huko kunaendwa ndiko tutakaa maisha mingi. Hapa tumepewa 70 years, 80, hata ukiwa mzee kama nyanya yangu miaka 100 utakaa, lakini huko tunaenda, huko watu wanaendanga. Maana Daudi aliita Solomon mwanaye akamwambia, mwanangu, ninaenda huko watu wanaendanga. Na hata waleo Daudi alipoenda huko, tunaongea maneno ya Daudi, tangu aende huko ni miaka mingapi? Tuachane na ya Daudi. Tangu Yesu apae 2000 years zimeenda. Na wamekaa huko na hatujui wako wapi. Na wewe unakataa kutengeneza hiyo life, unatengeneza ya hapa duniani. Hebu angalia mtu tu, mwangalie macho. Mwangalie tu, mtu ametengeneza hapa sana kuliko mbinguni utamuona. Mwangalie tu macho, mwambie wewe tengeneza tu, lakini ujue kuna watu wametengeneza maisha yao ya hapa duniani na surely wanajua we are pilgrims, we are visitors, sisi ni wageni hapa duniani, tunapita tu tukienda. Sasa huko tunaenda ndio ungetengeneza zaidi. Sasa angalia tu mtu muulize, unatengeneza upande gani, hapa duniani ama ni huko juu? We tengeneza huko duniani tu vile unataka, tengeneza, lakini ujue mahali tunafaa kutengeneza zaidi ni huko tutakaa milele na milele. Inua mkono, sema Bwana Yesu, nisaidie leo kutengeneza huko ambao nitaishi milele na milele. Sema amen. Haya, fungua nami katika kitabu cha Danieli. Nimetaka kuripoti hiyo ripoti, maana wanadamu wametengeneza huku duniani sana mpaka unashindwa. Unaona dada hapa dunia yako na mafuta kama 6 ya nywele, ya kucha, ya ngozi, na ile ya ngozi ya mikono, kuna ya uso. Hata nyinyi. Yaani mnakuanga na mafuta ya uso na ya mikono. Mimi ile napata mkono ndio napakanga uso.
Kanisa la Yesu Kristo, sikia maneno haya na uyaelewe. Jinsi unajiandaa hivyo hapa duniani, andaa hivyo kule mbinguni mahali utaenda. Sema amen. Somebody say amen. Hallelujah. Tunaendelea na mafunzo ya Biblia, the lion in me. Kila mtu aseme the lion in me. Kila mtu ndani yake kuna roho ya simba ambao ni roho wa kabila ya Juda uliyekuja na tuangawiwa. Yesu akaenda mbele za Mungu na akamwomba Baba, akamwambia hao nataka uwatumie msaidizi, na tukatumiwa huyo roho ambao ni wa ujasiri, roho wa uweza, na roho atakayetufunulia tukiwa hapa duniani, tusije tukasahau sisi ni wapitaji. Tukapewa roho wa kumkumbuka huyo Mungu, wa kumtumikia huyo Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu. Na mtu aliye na hiyo roho hatafanya vile anataka, atafanya vile mbingu inataka. Sema amen. Oh, hallelujah. Tumefika Daniel chapter 2. Fungua nami katika kitabu cha Daniel chapter 2. Sitaki kurudi pale nyuma sana, maana tumejifunza hapo Tuesday na Thursday. Kwa hivyo ukipitwa utanielewa. Hebu nianzie first verses 4 ili uelewe. Itanibidi tu nianzie 1 ili kila mtu aelewe. Hata mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza mfalme aliota ndoto, roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Geukia mtu mwambie usingizi ukamwacha. Kanisa la Yesu Kristo, nataka usikie hapa. Kuna mwanaume anaitwa Nebukadneza ameota ndoto, na maandiko inasema baada ya kuota ile ndoto roho yake ikafadhaika na usingizi ukamwacha. Alipoamuka usingizi ukamuondoka kabisa, akaacha kusikia usingizi, maana ile ndoto ameota inatisha. Wacha nikuambie, unapoamka asubuhi na kuota ndoto isiyo ya kawaida, saa ile unaamuka inakufaa uombe, na inakufaa kama hiyo ndoto inakuletea shinda, tafuta mtumishi wa Bwana, muombe na yeye, kwa sababu kuna hatari kwa ndoto ambao inaofanya moyo wako ufadhaike. Umeamuka, umeota ndoto, umekosa amani, kuna kitu Mungu anaongea nawe. Lakini shinda ya watu siku hizi, ataamka asubuhi na atuange nusu mkate na avocado na chai glasi mbili na aende kasi, na hata shughulika na hiyo ndoto. Na ndiyo maana unaona wengi wanazikwa mapema, maana walionywa na Mungu lakini hawakuchukua hatua. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi, washiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto yake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika, hata nijue tafsiri yake. Verse 4. Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kielamu, e mfalme, uishi milele, tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake. Mfalme akawajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka. Kila mtu aseme neno, hapo tuseme ndoto lenyewe limeniondoka. Ongeza volume, ndoto yenyewe imeniondoka.
Nebukadneza akasema, ndoto niliyoota imeniondoka, nataka muniambie ndoto na tafsiri yake. Hapa kuna kitu nataka ushike. Kama unaota ndoto zinaondoka, inamaanisha anga yako haina nguvu. Ndio maana hiyo jambo ilikuja na wakaiondoa kwa anga yako. Na hii ndiyo maana unaona kuna watu ambao hata watu wataketi chini, CEO, directors na manager wanakaa chini na wanapitisha huyu jamaa apewe promotion, kazi yake ina qualify. But the same same week ulikuwa upewe promotion, unafanya makosa inahitaji warning. Wanaketi chini tena, wanacancel ile promotion, wanasema twende plan B, huyu mtu ako na makosa mingi, twende ule mwingine alikuwa wa pili. Na hivyo ndivyo watu wengi wamekosa, maana jambo linaachiliwa kwa anga yao, lakini inaondolewa. Kanisa la Yesu Kristo, kama wewe ni mtu wa kuomba Mungu, harusi haitaachiliwa kwa anga yako, lakini iondolewe. Sijui kama ushaona harusi zimetangazwa na hazijawahi fanyika. Hii ni kitu inamaanisha anga ya huyo mtu iko na shida. Kwa nini vitu zinaachiliwa na zinatolewa? Maandiko inasema ndoto ya Nebukadneza, akawaeleza akawaambia, nimeota na ile ndoto imeniondoka. Kwa hivyo sasa kutafuta mtu aiende mahali iko ailete. Kanisa la Yesu Kristo linapohubiri hivyo, unafaa kuwa unajiuliza, mimi ni mtu wa kuponyokwa na vitu ama ni mtu wa kikamata nimekamata? Nataka uone tofauti ya wafalme wawili wa Israeli, Sauli na Daudi. Sauli alipakwa mafuta na Samueli akakalia kiti cha ufalme. Baada ya 40 years, hata 40 haikuwa imefika, kabla ya kuketi kwa kiti cha ufalme, mfalme huyo anaitwa Sauli akakosea Mungu, na maandiko inasema akatuma Samueli akamwambia, enda umwambie nimemkataa Sauli na nimechagua jirani yake. Alipewa ufalme ukamponyoka. Lakini nataka uone Daudi aliyepakwa mafuta na the same same prophet, ambapo alipokalia kiti Mungu akamwambia uzao wako hautawahi kosekana kwa hiyo kiti, nimekupa hiyo neema milele. Kuna watu wakikamata huwezi ukawanyang'anya, lakini ukiona mtu anaota asubuhi haijui your spirit is weak. Maana uombi, unaweza soma gazeti yote, lakini Bible huwezi ukamaliza hata chapter moja. Your spiritual realm is weak. Kanisa la Yesu Kristo, Daudi akapakwa mafuta na Samueli, Sauli akapakwa mafuta na Samueli, lakini hawa wanaume wawili wako na utofauti. Mmoja alikalia kiti akaachia watoto wake, mwingine alikalia kiti hata kabla tamu yake haijaisha, Mungu alikuwa ameshasema nimemkataa, simtaki Sauli na simtaki na aondoke, na nimechagua jirani yake. Maana anga ya Sauli ilikuwa haikuwa na worship, haikuwa na imani, haikuwa na matendo yaliyopendeza Mungu. Tumefika wapi? Nebukadneza akaota ndoto na akasema imemuondoka. Hebu nirudie hapo, akasema imeondoka. Verse what? Verse hapo imemuondoka 5. Daniel chapter 2 verse 5. Mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka, msiponijulisha hiyo ndoto na tafsiri yake, mtakatwa katwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa kuwa njaa. Akasema hiyo ndoto imeingia na imeondoka. Hebu inua mkono sema, Baba, katika jina la Yesu, baraka inayoingia kwa anga yangu nakataa wakiondoa, hata watumie uchawi, Hawataondoa nyota yako. Kataa na anga yako, kataa na nyota yako, kataa na baraka zako. Somebody shout hallelujah. Kuna vitu zinapoingia maishani mwako hazifai kuondolewa na yeyote, hata mchawi. Sema amen. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti, kwa jina la Yesu. Hata watumie nguvu za kiuchawi, hawafai kuninyang'anya chochote kinaoingia kwa anga yangu. Baraka za Mungu hawatakuwa na uweza wa kuiondoa. Kataa, sema in Jesus name. So ndoto ikaingia na ndoto ikaondolewa. Hivyo ndipo promotion za wengine zinaingia zinaondolewa, wengine pesa ikaondoka ikaondolewa. Pasta mmoja alitumiwa 2 million kutoka Amerika. Alipotumiwa 2 million kutoka Amerika na kanisa moja, na ilikuwa pesa clean, akaja kwangu akaniambia, "Pasta, unaona nifanye aje?" Nikamwambia, wacha nikusaidie. Nikamwambia, enda kwa bishop yako, enda umwambie umetumiwa hii pesa, alafu kumbali kutoa tithe 2,200,000 umpe bishop yako, alafu atakusaidia, maana hii pesa itaingia kwako, lazima ipite kwa polisi wachunguze. After 3 days akapigiwa na polisi, akaitwa town, akaambiwa pesa hii imeingia kwa akaunti yako, tunataka utuambie ni za nini ili tulirelease sianze kufanya kile kilitumwa. Nikamwambia ni zake. Akapuuza vile nilimwambia aende kwa bishop, akaambiwa ni zake, ametumiwa ajenge kanisa. Mkubwa wa polisi akaita askari wa, hey, hey, fulani fulani kujeni, endeni na huyu pastor anasema ni huko Embakasi, endeni naye, ingieni hiyo Land Rover, endeni muone kanisa yake, mpige picha na mkuje. Akatoka huyo pastor, akatoka hivi hapo nje, akaambia askari turudi, maana hana church. Na hiyo pesa ilipotea hivyo, na polisi wakaandika barua wakasema huyo pasta si mwaminifu, maana hajaonyesha jambo yoyote. Akaja kwangu akaniambia pesa imekuwa reversed. Nikamwambia nilikuambia 200,000 ndio ilikufanya uwe na tamaa, ukaona uwezi ukapea bishop yako. 200,000 ikapoteza 1.8. Na hii ndio unaona watu walio na anga ndogo wamejinyima baraka zao kwa sababu ya kitu kidogo. Ungeenda mbali, lakini ukawa mtu wa kuombaomba na mtu wa kusaidiwa, maana haukutaka kutii sauti ya Bwana, ulitaka kufanya vile unataka. Na hivyo ndivyo alipoteza 2 million. Kanisa la Yesu Kristo, ndoto imeingia kwa Nebukadneza na ikaondolewa, haikumbuki, na yeye ndiye aliota. Haya, tuendelee tusikie verse 6. Bali kama mtanionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi na thawabu na heshima nyingi. Basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake. Wakajibu mara ya pili wakasema, mfalme atuambie sisi watumishi wake ile ndoto, nasi tutamuonyesha tafsiri yake. Mfalme akajibu akasema, najua hakika ya kuwa mnataka kupata nafasi, kwa sababu mumeona ya kuwa ile neno lenyewe limeniondoka. Lakini msiponijulisha ile ndoto, iko amri moja tu iwapasavo, maana mumepatana kusema maneno ya uongo na maneno maovu mbele yangu. Hata zamani zitakapobadilika, basi niambieni ile ndoto, nami nitajua ya kuwa mnaweza kunionyesha tafsiri yake. Verse 10, Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili la mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa mchawi wala kwa Wakaldayo.
Ni neno la ajabu hili analolitaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hilo ila miungu wasio na kikao na wenye mwili. Sema amen. Waganga wakamwambia mfalme, hii jambo haiwezekani kwa waganga, kwa wachawi haiwezekani. Hii jambo hakuna mtu ashauliza watu isipokuwa kwa watu, kwa miungu wasio kikao na wanadamu. Sasa sikia wale wanaendanga kwa waganga. Waganga wamesema isipokuwa nafasi ile imebakia, unaweza uliza tu wale watu wanaabudu ule Mungu asiye na kikao na wanadamu. Huyo Mungu sasa akiulizwa anaweza kukuambia, lakini ukiuliza kwa wachawi hii hautapata, ukiuliza kwa waganga hii hautapata. Leo mimi nataka kumwabudu huyo Mungu asiye na kikao na wanadamu, Mungu aishie milele, Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Inua mkono, sema: Baba, katika jina la Yesu, leo hii nitamwabudu huyo Mungu ambao wachawi wanaogopa, ambao wachawi wanaamini yeye anaweza. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. So wachawi wakamwambia Nebukadneza, toka kwa waganga sasa, hapo utapata msaada. Sema amen. Sasa angalia aliye karibu nao, mwambie jirani, si hata wewe umesikia. Sasa nataka usikie hiyo maneno na ujue hapa, unless ukuwe serious na huyu Mungu, kuna vitu hazipatikani kwa waganga, kuna vitu hazipatikani kwa wachawi. Hii vitu zinaweza patikana kwa Mungu peke yake. Inua mkono, sema kuanzia leo vitu ambao wanadamu hawawezi, Jehova, nimeingia kwa nyumba yako leo, naomba uniwezeshe, naomba unishike mkono, naomba unifunulie siri za mbinguni. Somebody say amen. Somebody shout hallelujah. Si hata wewe umesikia waganga hawawezi, na wewe ndio wameambia Nebukadneza hii jambo, wacha kutuuliza tafadhali, hebu wewe jaribu uende kwa watu wanaomwabudu huyo Mungu asiye na kikao na wanadamu, maana huyo peke yake. Somebody say amen. Somebody shout hallelujah. Mtu aseme huyo peke yake, huyo Mungu ndiye nitamwabudu. Kanisa la Yesu Kristo, nataka tuendelee pale. Tumefika wapi? 12. Sasa nisome 12. Basi kwa hivyo mfalme akaghadhibika sana, akaona hasira nyingi, akatoa amri kuangamiza wenye hekima wote wa Babeli. Basi ile amri ikatangazwa, na hao wenye hekima walikuwa karibu na kuuawa. Kila mtu aseme walikuwa karibu na kuuawa. Kila mtu aseme tena walikuwa karibu na kuuawa. Kama si Danieli, hao watu walikuwa karibu na kuuawa. Kama si Danieli, sema amen. Haya, tuendelee pale. 13. Basi ile amri ikatangazwa, na hao wenye hekima walikuwa karibu na kuuawa. Watu wakatafuta Danieli na wenzake ili wauawe. Na walipojua wanauawa, wakatafuta Danieli, Meshaki, Abednego na Shadraka ili wauawe, maana wao pia ni wenye hekima. Na kuna kitu ningetaka kuuliza, do you think wachawi wangekuwa wanapewa zawadi wangetafuta akina Danieli? Lakini maana wanatafuta, maana wanauawa, wakatafuta watu wengine wauawe wenye hekima. Ngoja nikuambie, kuna watu watakutafuta wakati mambo ni mabaya, lakini Mungu unayemwabudu naomba akutetee. Wakatafuta Danieli na wenzake ili wauawe, maana wenye hekima wanafaa kuuawa. Inua mkono, sema: Baba, kwa jina la Yesu, watakaotafuta maisha yangu ili niuawe, vile ulitetea Danieli, hata mimi nitetee. Sema by fire, nitetee Sema yeye. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Waliposikia amri ya mfalme ni lazima na ni kali, wakatafuta Danieli na wenzake ili wauawe, lakini Mungu akakataa na Danieli na wenzake. Sema amen. Haya, inua mkono ukiwa serious, sema Baba, walipotafuta Danieli ulitetea Danieli, watakaponitafuta naomba unitetee. Sema yeye. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Haya, tuendelee pale, tusome 14. Daniel chapter 2 verse 14. Ndipo Daniel kwa busara na kwa adhari akajibu Arioko, maana alijua anatafutwa auawe. Kwa busara na kwa Kiingereza ni kusemaje? Kwa busara, yes. Nani amefika pale? Yes. Counsel and wisdom. Counsel. Hii ni counsel ama ni counsel and wisdom. Kwa hivyo maandiko inasema namna gani? Ndipo Daniel kwa busara na kwa athari akamjibu Arioko. Arioko ndiye alipewa ruhusa na amri ya kuwaua wenye hekima. Arioko akinda alikuwa mkubwa wa walinzi wa askari. Arioko akinda wa walinzi wa mfalme aliyekuwa ametoka ili kuwaua wenye hekima na wa Babeli. 15. Akajibu akamwambia Arioko akinda wa walinzi wa mfalme, mbona amri hii ya mfalme ina ukali namna hii? Ndipo Arioko akamwarifu Danieli habari ile. Basi Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda. Ndipo Danieli akaingia kwa mfalme akaomba mfalme ampe muda. Sema amen. Inua mkono sema Baba, hata mimi nipewe muda. Watu wanaodhani utamalizia kwa kuuawa, upewe muda. Wanaodhania utamalizia vibaya, leo unapewa muda. Na wewe ukipewa muda, tafuta uso wa Bwana, tafuta uso wa Bwana, katalia kwa maombi, liitie jina la Bwana, tafuta uso wa Bwana, funga na ukeshe, tafuta neema, usikufe na wale wanaokufa. Inua mkono, sema nikipewa muda sitazikwa na wanaozikwa, sitazimwa na wanaozimwa. Kataa, sema yeye. Pigia Yesu shangwe na maandiko inasema Danieli akaingia kwa mfalme akasema apewe muda. Ngeukia jirani yako mwambie, my neighbor, give me time. Mwambie kwa sauti, give me time. Wale watu ambao walitembea kwenu wakaona hakuna nyumba nzuri, geukia mtu mwambie give me time. Wale watu wanakuulizanga utaolewa lini, waambie give me time. Wale watu unawakuuliza kama utasomesha hawa watoto kweli na vile umewazaa, mwambie mtu give me time. Wale watu ambao wanakuangalia wanakuuliza surely will you make it, mwambie mtu give me time. Inua mkono sema Baba, nipe neema na nafasi nzuri, nitafute uso wangu. Wanaoaibika najua sitaaibika na wao. Danieli akaitisha nafasi moyoni mwake akasema, wanaokufa sitakufa nao, wanaozikwa sitazikwa nao. Inua mkono sema Baba, kwa jina la Yesu nipewe muda. Na Mungu amekupa muda utafute uso wake. And that's why we are here. Tumefika wapi? 17. Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari akina Anania, Misaeli na Azaria wenzake ili waombe rehema kwa Mungu. Alikuwa anaomba muda wa kufanya nini? Wa kuomba. Alikuwa anasema nipe muda nikaombe.
Hata daktari akwambie uko na kansa, mwambie daktari, nipe muda, maana itakauka. Kama mwanamke aliyetokwa na damu ilikauka. Daktari, nipe muda, nipe muda niombe. Wacha, unajua kuna mtu akiambiwa uko na kansa atakufa tu hapo, anguke hapo akufe, maana hana matumaini, anjui kuna Mungu angeuzae laana kuwa baraka. Inua mkono, mimi sema kama Danieli, nipewe muda niende mbele za Bwana, nitafute rehema, niombe Mungu, nitafute uso wa Bwana, niliitie jina la Bwana. Wale wanaodhania utamalizia vibaya, watu wanayemuomba Bwana hawatauawa na wale wengine. Watu wanaotafuta uso wa Bwana hawatakufa na wale wengine. Nyota zao hazitazimwa na nyota zingine. Nyota zingine zikizimwa, wanaomwabudu Bwana, wanaotafuta uso wa Bwana, nyota zao hazitazimwa. Sema yeye, pigia Yesu shangwe na vigelegele. Danieli akaomba muda ili aombe. Sema amen. Tusome pamoja. Hebu nianzie pale. Ili aombe, akasema apewe muda. Verses what? 16. Basi Danieli akaingia. Tunasoma kitabu cha Daniel chapter 2 verse 16. Basi Danieli akaingia akamwomba mfalme amupe muda, kisha yeye atawaonyesha mfalme si tafsiri ile. Ndipo Danieli akaenda nyumbani baada ya kupewa muda, akaenda nyumbani kwake akawapasha habari rafiki zake Mishaeli, yaani Shadraka, Meshaki na Abednego, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo. Kwa hivyo alipopewa muda, naye alichukua akaenda akaambia rafiki zake. Na hapa ndipo nimekuwa nikiwaambia wapendwa, kuna ndoto utaota asubuhi, uamke uende kwa prayer party na wako mwambie kuna ndoto nimeota, naomba unisaidie kuomba. Na mimi niko hapa ofisini kuanzia Monday mpaka Friday. Na wewe unaota ukizikwa na hujawahi leta hiyo jambo, pasa kuna jambo nimeota vibaya, nataka unisaidie maombi. Wakati alijua watauawa, akaenda kwa wenzake wasaidiane kuomba. Wewe unaota vibaya na unaamuka unakula muthokoi sahani mbili na unakatakatia hapo kando na mandazi mbili hapo ndani. Hautaki kujua ile ndoto uliota ni ya kukumaliza ama ni ya nini. Huyu mwanaume anaamuka anaenda kwake. Umesikia alienda kukula? Alienda maombi na akapasha rafiki zake, akawaambia wapendwa, hii si saa ya omena ngorogoro mbili na ngorogoro mbili ya unga. Hii si saa ya kukula, ni saa ya maombi. Geukia mtu mwambie hii ni saa ya maombi. Wakenya, hii ni saa ya maombi. Tumetokana na corona. Saa hizi wamesema kuna ugonjwa ingine inakuja, pimples kila mahali mwili. Lakini nawaambia kama vile tuliomba Mungu wa mbinguni na tukapenya kwa corona, hata watume nini, kwa neema ya Bwana tutapona, kwa neema ya Bwana tutaishi. Sema amen. Lakini lazima ukuwe mtu anayemuomba Mungu, si mtu ambaye anaomba our Lord's Prayer. Wewe ni mtu mzima saa hii, utaomba maombi ya kuandikiwa? Kwani ni mjinga aina gani? Uwezi ukatoa maombi. Kwani mtu anakuandikia maombi uende kuomba na wewe hujui ile shida uko nayo, eh? Unaandikiwa Malia utuvoze na nduna murabio ndo kuboya utuvoze, unamwambia Malia utuombee na hujamwambia chenye atakuombea. Hata saa hizi ukiambia maiti kenye maiti utaiambiaje kenye itakuombea? Maiti utaiombea chenye utaiambia ati uniombee, eh? Unaenda kwa kaburi ya baba yako, maana kama unaenda kwa huyu Maria pia kwa kaburi ya baba yako unafaa kwenda mwambie uniombee mzee ukiwa hapo umelala. Maana maiti itakuombea namna gani? Unaandikiwa maombi namna gani? Na ile maombi ni ya kansa. Mtu anataka maombi ya kansa aambiwe aombe our Lord's Prayer, na inasema give us our daily bread. Unahitaji mkate ukiwa na kansa? Unahitaji mkate ukiwa na kansa?
Wewe huoni hapo unapotoshwa? Hezekia alipoambiwa anakufa, alienda kwa ukuta akaomba Bwana, akalitia jina la Bwana, akaomba Mungu. Unadhani aliomba? Ulisikia mahali ameomba maombi ya kuandikiwa? Ni uvivu umefanya mwanadamu aombe maombi ya karatasi, maana hataki kwenda mbele za Bwana afungue akili zake, amupe jinsi ataomba kulingana na shida yake. Haya, tuendelee. Tumefika 18. Ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Inua mkono, sema sitaangamizwa pamoja na wenye hekima wa Babeli. Kama kuna pepo inapewa ruhusa ya kuua watu, hautauawa na hiyo pepo. Watu wanaoliitia jina la Bwana wataofataa chenye kinapangwa kuzimu, utaofataa chenye unapangiwa na wachawi, tutaofataa through prayers. Daniel wakaenda na kina Anania wakaenda, Shadrach, Meshach na Abednego wakaomba Mungu, wakamwambia sasa utupo tupee hii siri, tutauawa pamoja na watu hekima wa Babiloni. Hebu tusikia kama waliuawa. Huwezi ukaomba na upitie umalizie vibaya. Inua mkono, sema Bwana, kama Danieli waliomba na hawakumalizia vibaya, hata mimi nikiomba ninaamini sitamalizia vibaya. Sema amen. Tuko 19. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi la usiku, Danieli akamuamini Mungu wa mbinguni. Danieli akajibu akasema, lihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake. Yeye hubadili majira. Oh my God. Oh my God. Hebu nisome hapo hapo, nimesikia nahitaji Biblia ya Kiingereza ili mtu ashike zaidi, ili mtu aelewe zaidi. Nahitaji Biblia ya Kiingereza. Oh, where is Daniel? Kuna mtu ameng'oa Daniel kwa hii Biblia. Daniel, hiyo verse ni 21. Hebu nianzie 20. Daniel answered and saying, blessed be the name of God forever and ever, for wisdom and might are his. And he changes time and season. Oh my God. Can somebody say he changes times and season? Walikuwa wauawe, hiyo season akaioverturn. Leo natangaza kwa jina la Yesu, season zote mbaya waliokuwa wanakupangia kwa ibada ya leo, tunaichange, tunaioverturn through prayers, for our God is able to change times and season. We are here to change times and season. Can you tell your neighbor, my neighbor, I'm here to change time and season. Whatever they are planning, kama wanataka kuleta season ya kulia, kama wanataka kuleta season ya kufutwa, kama vile season ya corona wamekuja na kufunga makampuni, wakaleta season ya kufuta watu, na sisi tumekuja kwa ibada kuchange season za shetani na tuweke season za Jehova. Inua mkono, sema Baba, katika jina la Yesu, season zinaopangwa na wachawi na waganga tunazioverturn, tunazikataa, tunatangaza ni season za harusi, tutatangaza season za promotion, we proclaim season za favor, we declare season za financial breakthrough, we declare seasons and surely goodness and mercy shall follow me. This is our season. Tunatangaza season zetu. Sekelekele Zata. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. For he changes seasons and time. May the Lord change your season. May the Lord change your season. Somebody say amen. Our God is able to change season and time. And Daniel akasema, and he changed the times and season. He removed the kings and seated upon kings. Anaondoa wafalme kwa viti na anaketisha kamutu kengine kwa hiyo kiti ya ufalme, maana yeye ndiye Mungu aliyekuweko, aliyeko, atakaye kuweko. Hata wakati wanaume wataingia na wapite, men will come and pass, but we serve God who is, who was, and who will be. Amen. Inua mkono, sema Baba, katika jina la Yesu, season yoyote ambayo imekaliwa chini na watu watatu ama 10 wakapanga mambaya, season ya mambaya maishani mwangu, nami nimeingia kwa hii ibada kuovataa season za madeni na sikataa, kataa season za madeni tunazikataa, season za kilio tunazikataa, season za kung'ang'ana tunazikataa, na tunaachilia neema ya Bwana. Sema yeye, pigia Yesu shangwe na vigelegele. Somebody shout hallelujah. Praise the name of the Lord. Kanisa la Yesu Kristo, nataka usikie maneno haya. Ni wewe utachange season zako. Kama unapitia season za mangumu, ni wewe utachange season zako. Geukia aliye karibu na mwambie jirani, you are the one to change your season. Amen. Kama ulikuwa umewekewa season ya kuzikwa, useme nakataa. Mwanamke aliyetokwa na damu, maandiko inasema aliharibu pesa nyingi kwa physician, akaharibu pesa mingi kwa madaktari. Kila siku anaamuka anaenda kwa daktari, anaenda anaambiwa sasa mimi nitakuponya. Sijui kama ushaenda kwa daktari akakuuliza nani alikupea hizi dawa? Hebu nurse, chukua hizo dawa tupa hapo kwa takataka. Anakupea zingine. Hizo anakupea zinakataa kuponya, unaenda hospitali nyingine. Daktari anasema oh God, nani alikupea hizi dawa? Unaona anaandika hapo chini, unajua anafanyanga hivi. Naye anakupea saki. Huyu mwanamke alipewa mandawa. Maandiko inasema aligharimu pesa yake kwa mandawa. Lakini wacha nikwambie, siku za kuchange season yake, aliyetambua the right person anayeweza change season, alienda kwa crusade ya Yesu na akasema, hata sitaki mambo mengi, nataka tu nishike pindo la Yesu. Na maandiko inasema alipoingia kwa crusade akapata multitude, akapata watu ni wengi. Maandiko inasema akafinyana na watu, akang'ang'ana. 2022 tutafinyana, sitaachilia niwekwe kwa kaburi mapema, nitaliitia jina la Bwana. Sitakubali madawa, magonjwa yasiyo na dawa maishani mwangu, maana Mungu anasema magonjwa mlioyaona Misri hayataonekana katikati yetu. Watu wanaoliitia jina la Bwana, magonjwa yaliyoonekana Misri hayataonekana maishani mwao. Mama aliyetokwa na taa akashika pindo la Yesu, damu ikakauka. Leo natangaza uvimbe wowote uliye kwa mwili wako, kwa jina la Yesu, kauka. Laana kauka. Nguvu za uchawi zinaofanya kazi maishani mwako, kauka. Sema fire! Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Watu waliotafuta uso wa Bwana. Danieli akamwambia mfalme, give me time.
Na akaenda kuomba. Geukia aliye karibu na mwambie jirani, give me time. Let me pray. Allow me to pray. Give me time. Watu wanaomba. Lakini saa hizi utaenda plotoni unapata watu wamejaa wanavua manguo. Nao ndio unaona wa Kenya duniani watu wanakufa kama kitu ambayo haieleweki. Magonjwa yametokea kila pembe. Maana alisema mtakapoacha sheria zangu na mtakapo, laana hizi zote zitawafuata na zitaovertake. Wakati laana inaovertake mtu inamaanisha namna gani? Inamaanisha utakuwa unaangalia upande wa chakula, hakuna chakula. Upande wa kazi, hakuna kazi. Upande wa ndoa imeharibika. Kila kitu iko kinyume. Kila kitu iko kinyume. Msichana unajipaka kiriatoni na hakuna ndugu anagusa. Sasa hiyo umejipaka kiriatoni, uko na mafuta ya uso, uko na mafuta ya mikono, uko na mafuta ya makucha, uko na mafuta ya nywele, uko na mafuta. Mimi najipakanga tu moja, Vaseline for men, kuanzia juu mpaka chini. Na nakuja. Na inakuja na ninahubiri. Wandanda, kile mnahitaji si mafuta. You need God favor. Unahitaji utafute uso wa Bwana, sio staili ya nywele. Upewe neema. Mariamu anaambiwa na Gabrieli, oh Mariamu, umeonewa neema kuliko wanawake wote. Nataka neema, hata sitaki Mariamu, nataka neema. Hata yeye ni kupewa, alipewa neema, hata wewe unaweza pewa neema. Inua mkono sema, Baba, kwa jina la Yesu naomba neema. Sema yeye, pigia Yesu. Na alipopewa neema na mbingu, aliweza kubeba kiumbe kitakatifu cha mbinguni, mwana wa Mungu, akabeba mimba ya mwana wa Mungu, maana alipewa neema. Lakini wadada wa saa hizi ni kiliatoni. Hata unjipake ambe, hata kiliatoni. Eh? Hakuna mtu anajua hiyo wimbo, najua hamwezi mkaijua. Hamwezi mkaijua. Najua hamwezi mkaijua. Ilikuwa inaimbwaje? Najua huwezi ukaijua. Haya, tuendelee. Ambia mtu tunatafuta Mungu. Ngeukia aliye karibu na mwambie jirani, mimi nitatafuta uso wa Bwana. Amen. Tumefika verse what? He changes season. He changes. Okay, 20 what? 21. And he changes times and season. He removeth kings and seated up kings. He giveth wisdom unto the wise, and knowledge to them that know understanding. Somebody say amen. Hebu nisome kwa Kiswahili. Kiswahili nasema namna gani? 21, 21. Daniel chapter 2 verses 21. Yeye hubadili majira na nyakati, uzuru wafalme na kuwamilikisha wafalme. Huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa. 22. Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri, huyajua yaliyo gizani, na nuru hukaa kwake. Nataka hapo, huyajua yaliyo gizani, huyajua. Mungu anajua yaliyo gizani. Kama kuna kikao kimekaliwa mahali kikufahamia kwa nguvu za uchawi, ndipo utaona Mungu anakufunulia kwa ndoto. Unaona unapitia mambo mazito kwa ndoto fulani, unaona ukipanda mlima, unaona unashindwa na kupanda mlima, unaota ndoto unakimbizwa na kitu, lakini miguu yako ni mizito, unajaribu kuinua, unakimbia kama umewekwa slow motion.
Na za hiyo pepo inakuja. Ni ndoto ingine gani inasumbua watu? Ndoto ingine gani inasumbua watu? Unaota ukisikwa. Unaona Mungu anakufunulia vitu zilio gizani. Unaota ndoto mbaya. Unaota mumefungiwa mahali mnakatwa katwa. Ndoto zingine ambao fani zinaotwa na watu, ndoto ingine mbani fani, unaota hiyo. Hii ni kitu umefunuliwa, iko gizani, umeifunuliwa, lakini unaamuka asubuhi unatuanga unji vikombe mbili badala ya kufunga na kuomba. Danieli alipotishwa na kifo aliondoka akaenda kwa marafiki zake, wakaenda maombi, maana walijua hapa kuna hatari ya kuuawa. Lakini wewe unaota hivyo, Mungu amekufunulia jambo mbaya. Unaota ukiwa mgonjwa kabisa, umelala hospitali na ukaamuka asubuhi ukakula muthokoi sahani mbili na ukakatakatia hapo kando na mandazi ngapi? Mbili hapo ndani, na ukatuanga zote, na umeona umelala Kenyatta, na hutaki kujua mwenye alikufunulia hii kwa giza. Unaamuka tu unasema mapepo ishindwe, siwezi nikalala. Mwishowe unajipata pale, maana haukuchukua action, haukuchukua hatua Mungu alipokufunulia mambo yaliyo gizani. Tuendelee kusoma. Tumefika verse what? 23. Basi Danieli akaenda kwa Arioko aliyewekwa na mfalme kuangamiza wenye hekima wa Babeli. Alikwenda akamwambia hivi, usiwaangamize wenye hekima wa Babeli. Niingize mimi mbele ya mfalme, nami nitamuonyesha mfalme tafsiri yake. Sema amen. Nataka uone watu wanaobeba Mungu. Alipoingia kwa mfalme, alimwambia usiangamize wenye hekima, hata hao wengine akawatetea. Baba, naomba uinue watu watakaotetea wengine hapa. Wakati Mungu atakuinua, wakati Mungu atakufunulia hiyo siri, wakati Mungu atakupandisha cheo, uwe mtu wa kujali wale wengine, hata kama ni waganga. Akamwambia usiwaangamize wenye hekima. Inua mkono, sema Bwana, ukiniinua nitakuwa wa msaada kwa watu wengine. Sema kwa sauti, Baba, katika jina la Yesu, ukiniinua, ukinifunulia hiyo siri, ukinitetea, na mimi nitawatetea wengine. Sema yeye. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Kuna mtu akiinuliwa kama Wakamba, anaamka anasema lombe zayu. Mkamba apate mshahara mzuri, atainuka tu aseme mwenye ananinyoanga asininyoe, asininyoe, na mwenye ambaye nalalanga kwake nisilale. Ambia mtu aliye karibu nawe, tafadhali kuwa kama Danieli. Mungu akikuinua, jali hao wengine wasiangamizwe, watetee. Inua mkono, sema Bwana, Bwana Yesu, ukiniinua nitatetea wengine. Ukinipea hiyo promotion nitawajali wengine, nitawahurumia wengine. Sema yeye. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Danieli alipojulishwa hiyo siri, akaenda kwa Arioko, akamwambia Arioko, niingize kwa mfalme, maana sasa nimekuja nikuambie usiangamize wenye hekima. Hata wale hawakujua ninawatetea. Amen. Amen. Uko na pesa na mtoto wa brother yako hajaenda shule, na uko hapa Nairobi, na and you are very much comfortable. Wako umeingiza mahali unalipa 50,000 per term, alafu unawatumia receipt waone kwa WhatsApp group ya family, na wao wanatuma group kwa group vile wamelipa. Mtoto anasomea Riakanau vio box amelipa 300, yeye anatuma school fees ya 300, wewe unatuma ya 50 bob, and you think you are safe. Maana Mungu amekubariki na ni wewe unakoa kwenu. Tell your neighbor, share with your brothers, share with your sisters. Jali wengine, Danieli akawajali, akaambia Arioko, uliinuliwa pale uwe wenye hekima, na mimi nimeinuliwa na Mungu niwatetee wenye hekima. Kuzimu itainua watu wa kumaliza, mbingu itainua watu wa kutetea. Pokea neema ya kutetea, pokea neema ya kusimama na wengine, pokea neema ya kulinda wengine, pokea neema. Mfalme akainua Arioko angamize wenye hekima. Mbingu ikainua Danieli atetee wenye hekima. Mimi naomba Bwana anipe neema ya kutetea. Bwana anipe neema ya kutetea. Bwana anipe neema ya kutetea. Inua mkono sema, Bwana Yesu, nipe neema ya kutetea. Hiyo ofisi umeinuliwa, hata mtu akiletwa ako na makosa na wakubwa wote waseme huyu mtu aende nyumbani, simama hapo katikati useme apewe last warning. Utaona vile Mungu atakuinua. Lakini unakuta mtu ameokoka anasema hey, fire, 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 kaende, kaende, kaende. Unakuta hata ule mlevi ndiye anasema apewe last warning. Geukia aliye karibu naye, mwangalie macho hivi tuna uniangalie. Maana wengi hapa ni wakufaya. Aende saa hii, saa hii, aende. Mutiso unasema anje? Friday this week, ndugu yangu ameuza mbuzi yangu kichakani, akichunga ng'ombe akauza mbuzi. Nikakasirika, ilikuwa Wednesday, akauza mbuzi yangu. Nikakasirika, nikasema Friday naenda nyumbani tuonane. Na hiyo Friday ndio walileta ile taarifa ya pastor aliyetandika watoto kwa kukula mandazi. Mungu tu hiyo peke yake, taarifa peke yake ikanisima. Friday nikaenda nyumbani, sikuuliza ndugu yangu kitu. Maana nilijua na sisi tutapigana tuwekwe kwa taarifa. Sasa ni nani nitakuja hapa kuwahubiria kama nimepigana ndugu yangu? Alafu wewe unataka hapa uwe unapigana na brother zako. Na tunakuvumilia, hatutakuvumilia. Wachana hiyo vita ya mboma. Na nyinyi wasichana mko hapa hamjaolewa ambao mnainukia wale mabibi za brother zenu, tafuta kwako. Wacha kupigana na bibi za ndugu yako. Tafuta kwako, enda kwako. Hadi utaona kimsichana kinakaa karibu na mama yake. Wacha tu nikutumie dada, nilienda kwenu mkanipea asali. Nyinyi hamna, wewe una shida. Utaona kimsichana kinakaa na mama yake. Saa hiyo wanasengenya daughter in law. Mnaandie zeo kiye msiokwe kata. Hatujui alikuja hii mboma kufanya nini. Anakula mali ya mtoto yetu. Ulikuwa unataka ikuliwe na nani? Huyo ndiye atakula. Atakula mali ya huyo kijana. Huyo ndiye ameolewa. Wewe tafuta kwako. Na wewe enda ukakule kwako. Na hakuna mtu ataongea. Wacha huyo akule kwake. Ameolewa hapa. Na yeye ndiye ako na right ya hapa. Kila mwanamke ana right ya kukaa kwao. Kila mwanamke, hata mama yangu ako kwa wenyewe, hata mke wangu ako kwa mtano, lazima aondoke hapa, maana si wa hapa. Mwanamke hakupewa na Mungu right ya kukaa kwao. Lazima akae kwa wenyewe. Geukia mtu mwambie mama yako ako kwa wenyewe. Najua sasa kuna watu wanasikia kwenda hiki. Waende kunistaki. Hate speech. Huyu mtu anaongea vibaya juu ya wanawake. No. Mhubiri amepewa hivyo. Neno la Bwana ni upanga ukatao kuwili. Leo nikisema wa mama, Mungu ndiye aliwapenda wakabeba mimba. Wanaume hatungebeba mimba, wanaume tungeitoa hiyo mimba. Wanawake ni wazuri, ndio maana Mungu aliwatrust, akajua akiwapea hii mimba watabeba. Mwanaume angebeba, angetoa mimba ya Yesu. Tungeokolewa na nani? Tungeokolewa na nani? So wamama ni wa, sasa najitetea kwa sababu ya hapo nyuma. One and hallelujah. Hebu tusome Danieli, hebu tuendelee na Danieli. Tumefika wapi?
Huh? Hata kila mtu hataki kusema mahali tumefika, maana unaona wamama sina ubaya tu, niambieni tu tuendelee. Sasa niingie kwa wazee, niingie kwa wanaume. Hata wanaume wanyoroshwe kidogo. Tumefika wapi sasa? 24. Thank you. Daniel chapter 2 verses 24. The Bible says, basi Danieli akaenda kwa Arioko aliyewekwa na mfalme kuwaangamiza wenye hekima wa Babeli. Alikwenda kuwaambia hivi, usiwaangamize wenye hekima wa Babeli, niingize mimi mbele ya mfalme, nami nitaonyesha mfalme ile tafsiri. 25. Ndipo Arioko akamuingiza Danieli mbele ya mfalme kwa haraka. Sema amen. Sema amen. Geukia aliye karibu na mwambie without protocol. Sasa hiyo ukitaka kwenda kwa mfalme, you must follow the protocol. Lakini Daniel akiwa na Mungu aliingia without a protocol. Bwana nipe hicho kibali. Without a protocol. Pokea hiyo neema ya kuingia maofisi makubwa bila protocol, maana utakuwa mtu wa dhamana, utakuwa unabeba message, utakuwa unategemewa na hiyo ofisi. Unaweza ingia without protocol. Daniel akasema niingize sasa, na yeye ndiye amekuja anytime, anyhow. Akaingizwa kwa haraka. Geukia mtu mwambie kwa haraka. Inua mkono sema kwa haraka. Kuanzia leo natangaza, kama kuna mahali unataka kuingizwa, unaotaka kuingizwa kazi, uingizwe kwa haraka. Unaotaka kuingia kwa ndoa, hiyo harusi ifanyike kwa haraka. Unaotaka kupewa promotion, uingie kwa hiyo ofisi kwa haraka. Pokea neema ya haraka. Somebody shout hallelujah. Ambia mtu kwa haraka. Kwa haraka. Nunua hiyo gari kwa haraka. Sema amen. Na mimi nataka niwaambie, mbinguni hatutaendesha gari. Biblia inasema tutakuwa tunaita wingu. Kuja wingu, nataka kwenda ile kona. Unakalia wingi inakukimbiza. Kwa hivyo ikalia Toyota saa hii. Acha hii mchezo ya kila Disemba unapitia kwa kadhi ndelesiani, unapitia kwa dirisha, kwa ndani ya mbukinya. Hey, ya waomera hiyo kiti. Nishikie hiyo kiti. Na unajua vile Wajaluo wanaita hiyo kiti mzuri. Nishikie hiyo kiti. Kwa dirisha mbukinya. Na Mungu anaweza kupea neema. Kwa kama msichana tu unatokea kwenu Kisii, Nyakuiva na ngari mzuri, unatokea pale. Unafungua dirisha yote, ukifika pale Keroka ni mkono tu. Kagi. Unatembea tu pole pole unafika mpaka nyumbani. Hiyo neema Mungu anaweza kupea na harakishe hiyo muujiza. Kuna miujiza itaharakishwa leo. Kama watu wa Mungu wataacha maovu yao, wataacha dhambi zao, watatenda mapenzi ya Bwana, naye ataharakisha, atafungua milango iliyofungwa. Maana maandiko inasema mkono wa Mungu si mfupi, kama si dhambi yetu inamzuia. Mkono wa Bwana unaweza nyooka uondoe hiyo kansa. Mkono wa Bwana unaweza nyooka ukuletee hiyo miujiza. Pokea hiyo neema in the name of Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Lakini maovu yenu na dhambi zenu zinawazuia, zinazuia mkono wa Mungu ufanyao miujiza. Geukia aliye karibu na mwambie, lakini dhambi zetu, usimwambie dhambi yako, mwambie dhambi zetu zinazuia mkono wa Bwana usitutendee muujiza. Inua tu mkono, sema kuanzia leo, Bwana Yesu, natubu, natubu kila dhambi, natubu kila uovu. Takasa roho yangu, sanctify my soul, sanctify my body, sanctify my spirit. Naomba nipate kibali, mkono wako unitendee. Kitu chochote kisizuie mkono wa Jehova. Kitu chochote hakitakuwa na uweza wa kuzuia mkono wa Bwana.
Tumeingia hapa kutubu dhambi zetu. Mkono wa Bwana uanze kutenda. Mahali hakuna njia ukapewe njia. Yasiyowezekana yakaanze kuwezekana. Sema yeye. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Somebody say amen. Hapo ndipo watu wanaomjua Mungu wao wanaabudu. Paulo akasema, Paulo akaimba akasema, ni kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Alafu hapo unajibu, hakuna kitu kitanitenga mimi na Yesu Mwokozi wangu. Lazima ujue hakuna kitu. Upendo wa Yesu ni wa milele. Upendo wa Yesu uko na kimo na kina, upana na urefu. Uko na four dimension. Uko na kimo, uko na kina, uko na upana, uko na urefu. Hebu nionyeshe hiyo four dimension. Uko na kina, uko na kimo. Kimo ni kwenda hivi ama ndiyo kwenda hivi? Uko na kimo, uko na kina, uko na urefu, uko na width, length, height and volume ni yote. Unataka kuandika barua yako uweke mpaka volume. Somebody say amen. Hakuna kitu kitakao nipenda, kitakao nitenga na Yesu Mwokozi wangu. Hakuna kitu kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu. Kitu kitanitenga. Hakuna kitu kitanitenga mimi na Yesu Mwokozi wangu. Hakuna kitu kitanitenga mimi na Yesu Mwokozi wangu. Hakuna kitu kitanitenga mimi na Yesu Mwokozi wangu.
Hakuna kitu kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu.
Kitu gani kitakutenga wewe na Yesu Mwokozi wako?
Hakuna kitu kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu.
Ni kitu gani kitakutenga wewe na Yesu Mwokozi wangu?
Hakuna kitu kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu.
Kama ni pombe,
Hapana, nimekataa kabisa.
iwe ni mshene,
Hapana, nimekataa kabisa.
mshone wa ploti tena,
Hapana, nimekataa kabisa.
iwe ni disco,
Hapana, nimekataa kabisa.
ni kitu gani kitanitenga mimi na Yesu Mwokozi wangu?
Hakuna kitu kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu.
Sema hapana,
Hapana, nimekataa kabisa.
sema hapana.
Hapana, nimekataa kabisa.
Kuimba disco,
Hapana, nimekataa kabisa.
iwe ni raha,
Hapana, nimekataa kabisa.
raha za ulimwengu,
Hapana, nimekataa kabisa.
iwe ni oh.
Hapana, nimekataa kabisa.
Ni kitu gani kitakutenga wewe na Yesu Mwokozi wako?
Hakuna kitu kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu.
Ni kitu gani kitakutenga wewe na Yesu Mwokozi wako?
Hakuna kitu kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu.
Kanisa kataa,
Hapana, nimekataa kabisa.
mambo ya ulimwengu,
Hapana, nimekataa kabisa.
mambo ya ulimwengu,
Hapana, nimekataa kabisa.
Ni ulevi,
Hapana, nimekataa kabisa.
usherati, uzinzi,
Hapana, nimekataa kabisa.
nimekataa,
Hapana, nimekataa kabisa.
nimekataa.
Hapana, nimekataa kabisa.
Ni kitu gani kitakutenga wewe na Yesu Mwokozi wako?
Hakuna kitu kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu.
Hakuna kitu kitanitenga mimi na Yesu Mwokozi wangu.
Hakuna kitu kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu.
Sema hapana,
Hapana, nimekataa kabisa.
iwe ndogo ndogo,
Hapana, nimekataa kabisa.
raha za ulimwengu,
Hapana, nimekataa kabisa.
mambo ya dunia,
Hapana, nimekataa kabisa.
iwe ni siasa.
Hapana, nimekataa kabisa.
Ni kitu gani kitanitenga mimi na Yesu Mwokozi wangu?
Hakuna kitu kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu.
Imba hapana,
Hapana, nimekataa kabisa.
sema hapana.
Hapana, nimekataa kabisa.
Wapi shangwe na vigelegele? Saa zangu zimeisha. Pointi ya mwisho, pointi ya mwisho. Tumefika wapi? 20 what? Mfalme akajibu akamwambia Danieli. Daniel chapter 2 verses 26. Mfalme akamjibu akamwambia Danieli aliyekuwa akiitwa Belteshaza, je, waweza kunijulisha ile ndoto niliyoona na tafsiri yake? Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyouliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi wala waganga wala wanajimu. Sema amen. Kama kuna mtu atakwambia uende kwa mganga, umesikia waganga hawawezi. Sema amen. Mtu yoyote asikudanganye. Sema amen. Haya, tuendelee. 20 what? 28. Lakini yuko Mungu mbinguni. Oh my God, tufike hapo. Kila mtu ainue mkono aseme, lakini yuko Mungu mbinguni. Huyo Mungu wa mbinguni nitamtafuta. Yuko Mungu mbinguni. Hata wakati watakutangazia wakuue, waambie yuko Mungu mbinguni. Wakati watasema hautapewa promotion, waambie yuko Mungu mbinguni. Wakati watasema watatawanya hiyo kafamilia yako, waambie yuko Mungu mbinguni. Wakati watasema watazima hiyo biashara, waambie yuko Mungu mbinguni. Wakati watasema hiyo harusi haitafanyika, waambie yuko Mungu mbinguni. Wakati watasema hautafanikiwa, waambie yuko Mungu mbinguni. Wakati watasema hiyo ugonjwa ndio itakuua, waambie yuko Mungu mbinguni. Wakati watakuambia haiwezekani, waambie yuko Mungu mbinguni. Inua mkono, sema yuko Mungu, yuko Mungu mbinguni. Natangazia mtu hapa, yuko Mungu mbinguni, yuko Mungu anayetetea. Danieli alikuwa auawe, akatambua kuna Mungu mbinguni. Kuna watu wanaopanga mabaya juu ya maisha yako, waambie yuko Mungu mbinguni anayegeuza siso. Yuko Mungu mbinguni anayegeuza laana. Yuko Mungu mbinguni anayetetea yatima.
Yuko Mungu mbinguni anayetetea wajane. Yuko Mungu, yuko Mungu mbinguni. Nani atatoa wimbo kama hiyo? Nani atatoa? Lakini mujue yuko Mungu mbinguni. Ni nani atatoa? Wanaenda umia kila kicha Catholic. Mnisaidie, tuko live. Mnisaidie kunikanya. Oh my God. Geukia mtu mwambie yuko Mungu mbinguni. Mwambie mtu yuko Mungu mbinguni. Mwambie tena yuko Mungu mbinguni. Yuko Mungu mbinguni. Wewe ulio na kesi mahakamani, yuko Mungu mbinguni. Kuna watu wamesingiziwa vitu hawakufanya kama Yusufu na wameingizwa gerezani. Inua mkono sema yuko Mungu mbinguni. Neema ya Bwana, malaika wa Mungu awatetee. Sema yeye. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Somebody say amen. Kila mtu aseme yuko Mungu mbinguni. Sema kwa sauti kubwa, yuko Mungu mbinguni. Sema tena, kuanzia leo sitavunjika moyo. Yuko Mungu mbinguni. Kama kuna mtu anakuinukia anakutesa, mtu anaenda kwa wachawi akunyamazishe, wanapokuambia tutaonana, waambie yuko Mungu mbinguni. Watakapokuambia tunaenda Kitui, waambie kuna Mungu mbinguni. Somebody say yeah. Mungu wa mbinguni akutetee. May God fight for you. There is God in heaven. Biblia, let me see English Bible. 20 what? 28. But there is God in heaven. Kila mtu aseme, but there is God. Tell your neighbor, my neighbor, there is God in heaven. Whatever they are planning for you, let me alert them. There is God in heaven. Somebody say amen. Tell your neighbor, my neighbor, whatever they are planning, before they plan it, before they gather together, before they put their kamukunji, before they put their meeting, let them know there is God. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Whatever they are planning, we are here to declare, let them know there is God in heaven. Verse says 28, but there is God in heaven that revealeth secret and maketh known to the king Nebuchadnezzar what shall be in the later days. Kwa hivyo Nebukadnezar akaambiwa ile ndoto, akasema yes, niliota hivyo. Maana alikuwa akidanganywa atajua, maana alikuwa ameiota, anahitaji kukumbushwa. Sema amen. Waganga wakashindwa, wachawi wakashindwa, lakini Danieli aliyetafuta uso wa Mungu akafunuliwa hiyo siri. Naomba hata wewe ufunuliwe. Kuna vitu zitafunuliwa kwako, hata kama kwenu hakuna mtu amepanda ndege, neema ya kupanda ndege ifunuliwe kwako. Hata kama kwenu hakuna mtu amesoma, neema ya kusoma ifunuliwe kwako. Vitu hazijawahi onekana kwenu, kwa ibada ya leo ufunuliwe. Pokea neema ya kufunuliwa. Pokea neema ya kufunuliwa. Pokea neema ya kufunuliwa. Ifunuliwe maishani mwako, ifunuliwe kwa anga yako, ifunuliwe kwa uzao wako. Sema ye. Somebody shout hallelujah. Mungu aifunue kwako. Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Bwana ni ngome langu, kimbilio langu. Bwana ni ngome langu, kimbilio langu. Mimi
Nimwogope nani? Nimwogope Nimwogope nani? Nimwogope nani?
Tawaniinukie, sitawaogopa. Hata wanisengenye, sitawaogopa. Nimwogope nani?
Nimwogope nani?
Nani? Nani ngome yangu?
Nimwogope
Achana naye, achana naye. Hey, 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 hey. Inua mkono, sema: Baba, katika jina la Yesu, nimetambua kuna Mungu. Leo naleta kesi yangu. Peleka kesi yako kwa Mungu. Hata kama unapambana na wachawi, kuna Mungu mbinguni. Peleka kesi yako, peana mahitaji yako, mwambie shida zako. Kunaye Mungu anayesikia. Alisikia wakati wa Danieli, hata wa leo anasikia. Mwambie shida zako, mwambie kilio chako, mwambie unaoyapita, mwongeleshe. Ni Mungu anayetusikiza. Oh, orakotalabaraboro rikoyo mazakatalabarabo. Ni Mungu anayetusikiza, ni Mungu anayesikia kilio chetu, ni Mungu anayetujali. Naye 28 akasema, but there is God in heaven. Tell your neighbor, my neighbor, there is God in heaven. Wacha tu wafanye vile wanafanya, but one thing I know, there is God in heaven. Wacha tu wafanye vile wanafanya, wanaweza tumia Godfather, but one thing I know, there is God in heaven. Wanaweza haribu CV yako, but one thing I know, there is God in heaven. They can destroy your dignity, they can destroy your CV, but one thing I know, there is God in heaven. There is God in heaven. Tell your neighbor, my neighbor, there is God in heaven. Huyo Mungu akutetee. Danieli angeuawa na wenye hekima, lakini Danieli alijua there is God in. Somebody say amen. Simama kwa miguu yako tumalizie pale. There is God in heaven. There is God in heaven. Tell your neighbor, my neighbor,